Unakuwa na roho mbaya kama shetani. Inakuwaje unakuwa unaua watu, unaangamiza watu? Eh? Umeshaua watu wangapi katika hii kijiji? Mwache dada yako achukue maamuzi yake sahihi. Wewe huwezi kumpangia mtu ambao anastahili kuolewa naye. Yeye ndo anayestahili kuchagua.
Sasa basi, wewe unaponiuliza kwamba nimeoa watu wangapi, sasa nikwambie sasa, nimeshaoa watu wengi sana, na wewe naenda kukuangamiza siku ya leo.
Na wewe punguza shobo. Muone.
Sasa sikilizeni, mnasikia?
Pia nyinyi wachawi.
Hayakuhusu, wachawi.
Mnanisikia?
Ndio chief.
Ndio chief.
Huyu mmalizeni, alafu mchukue dada yangu mnikute nyumbani, sawa?
Sawa chief.
Sawa chief.
Hali, wote ni wachawi.
Hayo hayakuhusu.
Hayakuhusu, hayakuhusu kabisa. Yote umeataka wewe mwenyewe. Kielele chako cha kutoroka na kijiji sijui la wapi wapi huko.
Ni mtu hata ulifahamu mila sio ya kwako.
Nyinyi wabaya sana nyinyi. Nawachukia sana, wote nawachukia.
Shobo shobo tu. Chagua kwenye suruali.
Mwenyewe tuchukie usichukie, leo tunawaua.
Kwanza sio chimbuko letu.
Tena leo tunawaua wote, hatubakizi hata mifupa.
Maliza huyo.
Tena ngoja nimuonyeshe.
Hey!
We kama nani?
Hamna mamlaka.
We kama nani tunakuuliza?
Hamna mamlaka.
We kama nani?
Mamlaka anayo Mungu peke yake.
Una uhakika?
Ni muda wa kusambaza na kusambaratisha vyote vya kichawi. Sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tawala za kishetani, za kishetani, ushirikina, ni muda wa kusambaratisha. Naita ukuu, naita moto, fire katika jina la Yesu. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Hey. Ameshambuliwa.
Ndio.
Una imani? Una imani?
Ndio na imani. Naomba unisaidie. Saidie. Saidie mchungaji.
Huyu hajafa, atapona.
Eti. Msaidie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwenda kusafisha na kusambaratisha ile mipango yote na hila zote, makombora ya kichawi, makombora ya kichawi, makombora ya kichawi katika jina la Yesu Kristo.
Kinyonga.
Jina la Yesu Kristo.
Kinyonga.
Uko salama?
Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa?
Amekuwaje mchungaji?
Atakuwa sawa tu.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Mimi ni mfalme. Sawa? Najua wewe huwezi kunielewa. Wewe njoo ungana na mimi. Nikupe nguvu. Nikishakupa nguvu wewe na jinsi ulivyo, wale wachawi hawatawasumbua. Wala sijui nani, hautafiwa pale ovyo ovyo. Nikikupa nguvu wewe. Kama uko tayari sema nikukabidhi nguvu sasa hivi.
Ndugu yangu, hizo nguvu zako mimi sizitaki. Ninazo nguvu za Mungu. Sasa nisikilize. Umeongea maneno mengi sana bwana Kinyonga. Maneno mengi sana. Lakini ninaomba nimtafute dada yangu. Ipo siku utaijua kweli.
Yaani
Nilikwambia lazima uokoke. Hakuna nguvu inayoshinda nguvu ya Mungu. Hata katika kitabu cha Isaya.
Acha nakusaidia.
Baba, Baba,
Mwache amekusaidia. Mwache ametusaidia huyu.
Unajua nini Sofia? Yaani sasa hivi rafiki yangu mimi na kiu sana, afu maji yetu tunajua yalivyo matamu. Au wewe hauna kiu?
Natakiwa tunywe maji hapa. Ah, mimi mwenyewe na kiu hapa.
Yaani sasa hivi hali ya hapa kijijini imebadilika. Damu kabisa. Haya si yalikuwa ni maji kabisa masafi.
Na bado nitatukoma leo.
Hatari kubwa sana inakuja mahali hapa. Kuna vita vikubwa mno ambavyo vinakuja hapa.
Na vunja na kuharibu mipango yote ya mwovu ibilisi, ile utawala wa kichawi, utawala wa kishirikina. Baba, na vunja na kukemea na haribu na kusambaratisha na sambaza sasa Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, mipango yote ya kipepo, mipango yote, uchawi na hila zote toweka jina la Yesu Kristo. Uchawi na hila zote kuanzia utosi mpaka unyayo toweka katika jina la Yesu Kristo. Nashika unyayo mpaka utosi, mipango yote ya kipepo katika jina la Yesu kwisha. Inuka kwa jina la Yesu Kristo, kawe mzima. Ile mipango yote ya kishetani, uchawi uishe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Wale wakuu wa nguvu za giza na wasafisha sasa mipango yote, mipango yote, ushirikina kuanzia utosi mpaka unyayo katika jina la Yesu Kristo.
Nimeokoka. Nimeokoka.
Yesu naomba utupokee.
He Mungu wangu.
Nimeokoka jamani, nimeokoka.
Yesu
Nimeokoka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika
Tumeokoka. Tumeokoka.
Kweli dunia na mambo ya ajabu.
jina la Yesu Kristo,
Jamani, hii
Kwani
nasafisha
Kwenye
mwamini?
natakasa,
kifungo.
dunia ni hatari.
naondoa mipango yote iliyoko mwilini kwake, kuanzia utosi, kifua,
Jamani, wana kijiji wangu, tumwamini Mungu.
Mchungaji.
kiuno, tumbo mpaka
Nimeokoka.
Tumwamini Mungu.
Mchungaji hivi hapa.
unyayo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mponyaji nambari moja katika dunia na anga zote, na vuruga mipango yote iliyoko katika hiki kichwa, na sambaratisha mipango yote ya kishetani iliyoko kifuani, iliyoko tumboni, katika kiuno, miguu pamoja na unyayo, na kufuta na kufutilia nguvu zake zote za kishetani, na weka nguvu za uzima, ni katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea uponyaji.
Mchungaji.
Jamani,
Asante mchungaji.
wana kijiji, ninaomba niwaambie jambo. Nahisi mmekuwa katika kificho muda mrefu. Vitu vingi vimetokea, mambo mengi yaliyoko gizani yamefanyika, watu wamekufa tena bila hatia, na aliyekuwa anawaua ni huyu hapa chifu. Lakini leo hapa,
Wana kijiji, msiniogope. Msiniogope, naombeni samahani. Jamani, tumwamini Mungu. Kwanza hata hili ngoja nilitupe.
Ngoja turudishe mchungaji. Tumeokoka mchungaji. Hii mizigo ilikuwa ni migumu sana mchungaji.
haleluya,
Jamani, kiukweli hata mimi ngoja nikabidhi yote kabisa.
Mchungaji, nimekabidhi matakataka yote. Sitaki tena ya kidunia.
Kumbe Mungu yupo.
Nimeamini Mungu yupo jamani, Mungu yupo.
Mungu yupo.
Tumtegemee Mungu.
Mungu yupo.
Mungu yupo. Mungu yupo jamani.
Mchungaji, tumeokoka.
Tumishi, karibu sana ndani ya kijiji hiki, na nachokusii uzidi kueneza neno la Mungu. Tumeamini Mungu yupo. Maana kama mimi hapa nimeshafanya mambo mengi sana ya kutisha. Nimeshachezea na kijiji sana, nikiamini hakuna kitu ambacho kinaweza kikanifikia mimi na kunizuru.
kwamba hakiniwezi chochote, lakini kwa leo nakiri nimeokoka jamani, nimeokoka, nimeamini Mungu yupo. Na kuanzia leo mimi nilikuwa nakataa dada yangu asiolewe na Kinyonga, ila kwa leo jamani, na waruhusu dada yangu aolewe na Kinyonga, na waruhusu kwa amani.
Makofi.
Uadui umeisha.
Na ndoa hii nitaifungisha mwenyewe.
Nimeamini kweli. Dada yangu, nakuomba dada yangu, ulikuwa unaniambia niache roho mbaya, nilikuwa sikuelewi, ila Mwenyezi Mungu nimeamini yupo, amenibadilisha, nimebadilika na sina bifu na Kinyonga. Kwa vile mmependana wenyewe, huyu hapa.
Makofi.
Hey! Sina kinyonga na nyie, muishi kwa amani.
Wanakijiji, mimi pia sina budi kuwashukuru na sina budi kumshukuru mchungaji. Mchungaji nilikuwa nachukulia ni mtu wa kawaida sana. Mara ya kwanza kukutana nilimuona ni mtu wa kawaida sana. Kama uko tayari sema nikukabidhi nguvu sasa hivi.
Ndugu yangu, hizo nguvu zako mimi sizitaki. Ninazo nguvu za Mungu.
Lakini kumbe Mungu anayemtumikia ni mkuu kuliko wote. Mimi nilikuwa nina nguvu za ajabu, lakini nimeshangaa nguvu zangu zimeisha, na hapa nilipo sina nguvu yoyote. Hivyo basi niko tayari kuokoka na nimeokoka na nitaendelea kumtumikia Mungu. Na ninamshukuru chifu kwa kuwa amekubali nimuoe dada yake.
Hey!
Jamani, wanakijiji na mchungaji, nawashukuru sana kwa mema mlioyatenda. Asanteni sana.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli,
Mungu awabariki. Ni kweli kakaangu nilikuwa namchukia kwa sababu ya yale aliyokuwa anayatenda, lakini kwa sasa kwa sababu ametubu na walinzi wangu waliokuwa walinzi wangu wameshatubu wote, wameacha mabaya. Kiukweli mimi kakaangu nampenda sana, nilikuwa namchukia sana kakaangu.
Asante. Kwa kweli,
Pia namshukuru kuniunganisha na Kinyonga. Kiukweli Kinyonga nampenda.
Utakuwa shemeji.
kwa kweli.
Wanakijiji, hiki kilichotokea sio kwa mapenzi yangu mimi, bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa basi, kwa kuwa chief ameacha mabaya yote na akasema injili iendelee kuenezwa katika hiki kijiji, basi kuanzia leo chief atakuwa ni mtawala mwema. Makofi kwake tafadhali. Lakini pia naomba niwaachie neno hili katika kitabu cha Zaburi ya 150 na ule mstari wa mwisho, ule mstari wa pili na wa mwisho unasema, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Mstari wa mwisho unasema, na kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Basi wote wanakijiji, kama mmeokoka, tuimbe.
Amen, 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 amen. Tumeokoka jamani,
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
tumeokoka jamani.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Masia.
Oh, mikono tupeane hai.
Dada yangu naye alikuwa hamwamini Mungu, ila kwa sasa dada yangu ameamini. Bwana Yesu asifiwe.